Asante, asante. Umpiga zumari nadhani mmemkodi kwetu Pemba huyu. Korogwe oye! Hamjambo Korogwe? Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu mliopo nasi hapa, waratibu wetu wa kanda hii ya Pwani, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga na kamati za siasa ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, wagombea ubunge ndugu Saleh Muhando wa jimbo la Kilindi, lakini mwenyeji wetu ndugu Charles Mhando Njama wa jimbo la Korogwe mjini, wagombea wote wa ubunge wa mkoa huu mlioko hapa, lakini nimemuona mgombea ubunge kutoka Zanzibar ndugu Masauni ambaye ni waziri wa Muungano, naona anauhudumisha muungano, yuko nasi hapa. Wagombea wote wa nafasi za udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, leo tuko uwanja wa nyumbani kwa mufti wetu Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar, tunakushukuru kwa kukuta hapa nyumbani na kutukaribisha. Asante sana. Baba Askofu, asante sana kwa maombi. Wazee wetu wa Korogwe, ndugu zangu wanahabari, vikundi vya burudani na vikundi vya hamasa mliopo, ndugu wana CCM na ndugu wana Korogwe, Korogwe oi! CCM oi! Kazi na utu. Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu wetu, niseme nimefurahi sana kurejea tena hapa kuonana nanyi ndugu zangu, na ninawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi namna hii na hamasa kubwa. Asanteni Wanakorogwe. Hii Wanakorogwe inaonesha imani kwa chama chenu, Chama cha Mapinduzi, lakini pia imani kwa viongozi wenu wa mkoa huu, lakini na majimbo yenu. Asanteni sana ndugu zangu Wanakorogwe. Katika kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya uwekezaji mkubwa katika kuchochea maendeleo na ustawi wa wananchi wa Korogwe, lakini na Tanzania nzima. Na haya yamefanyika kwenye sekta zote: afya, elimu, maji, umeme, na kazi bado inaendelea kama mlivyowasikia wagombea wenu wanaeleza hapa. Kwenye elimu tutaendelea bado na sera ya elimu bila malipo, tutaendelea kujenga madarasa na shule mpya, tutaendelea kuimarisha vyuo vya VETA na vyuo vya ufundi, lakini pia VETA oye! Asante. Lakini pia utaendelea kutunisha mfuko wa vijana wanaokwenda kusoma vyuo vikuu ili wasome bila shida. Kwa upande wa afya tumejitahidi sana hospitali za rufaa, hospitali za mikoa, hospitali za wilaya, vituo vile vya kata mpaka zahanati, lakini tunajua bado kazi inahitajika. Tutaendelea kujenga, tutaendelea kusogeza huduma zaidi za afya kwa wananchi, tutaendelea kupeleka vituo vifaa tiba, watumishi, na kama mlivyosikia nimesema siku 100 za kwanza mkinipa ridhaa na ajiri watumishi 5,000 wa sekta ya afya ili kuwasambaza kwenye vituo tunavyojenga. Lakini jengine ni suala la bima ya afya kwa Watanzania wote. Tutakwenda kuanza kwa majaribio, halafu tutaitanua Tanzania nzima. Jambo jengine, bima ya afya hii, ndugu zangu wa Korogwe, bima ya afya hii ndiyo itakayokwenda kutuondolea lile tatizo la kushikilia maiti mtu anapotangulia mbele ya haki, malipo hayajalipwa, madaktari wale wanaoendesha hospitali wanazuia maiti mpaka malipo yalipwe. Solution yake, suluhu yake ni bima ya afya. Kila mmoja wetu akiwa na bima yake ya afya, malipo yakilipwa kwa bima, hakutakuwa na haja ya kuzuia miili iliyotangulia mbele ya haki. Kwa ndugu zangu, kwenye afya tunaendelea na kazi, bado kazi inaendelea. Maji tumejitahidi, tumeinua kiwango cha upatikanaji wa maji, tumemtua mama ndoo, lakini bado hatujawamaliza mama wote kuwatua ndoo kichwani. Lengo letu ni kila Mtanzania, kila Mwanakorogwe awe na maji, si masafa marefu kutoka anapoishi. Kwa hii kazi bado inaendelea, miradi mbalimbali, miji 28 na miradi mingine ya maji tunaendelea nayo ili kuhakikisha kila Mtanzania, kila Mwanakorogwe anapata maji safi na salama. Kwenye umeme, ndugu zangu, tumemaliza kuunganisha vijiji vyote Tanzania, tumeshafanya nusu ya vitongoji vya Tanzania, tunaendelea kumalizia vitongoji vilivyopita. Hii maana yake nini? Maana yake tumetekeleza zaidi ilani ilivyotutaka. Tumemaliza maagizo ya ilani, tumeendelea mbele. Lengo letu ni kila mwananchi aweze kutumia nishati safi kwa kutumia nyumbani, lakini pia kiuchumi, atumie umeme kwa shughuli zake za kiuchumi, lakini pia usalama wa maeneo yetu. Umeme ni usalama pia, lakini viwanda vyetu, kwa sababu tumejipanga kila wilaya kuweka kongani ya viwanda. Viwanda vitakapokuja vikute umeme umetangulia, alafu ndio viwanda vije. Tanzania oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, natambua kwamba ndani ya Korogwe hapa kuna kiu kubwa ya miundombinu ya barabara kama alivyosema wagombea wenu hapa. Sasa kwa upande wa miundombinu ya barabara, tazidi kuifungua Korogwe kwa lami, na njia tutakayoanza nayo na kama ilivyo kwenye ilani ya uchaguzi ni njia ya Soni Bumbuli Dindira Korogwe kilomita 74, na barabara pia ya Old Korogwe kwa Mndolwa Magoma Mashewa Bombo Mtoni Mabokweni kilomita 128. Hizo tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Vile vile tutaendelea kukamilisha utekelezaji wa kuna barabara pia iliombwa hapa na mgombea ubunge, barabara ya Manundu, tutakwenda kuiangalia kupitia TARURA kama tutaweza, kama sio TARURA TANROADS, lakini tutakwenda kuiangalia. Ndani ya Korogwe hapa kunapita mradi mkubwa wa kitaifa wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Chongoleani. Kwa hiyo hapa napo tunakwenda kujitahidi mradi huu ukamilike, tukijua kwamba Korogwe ni kituo muhimu na kuna ajira zitapatikana kutokana na mradi huo. Vile vile kwenye mkoa wetu huu wa Tanga tutakuja na mradi wa ujenzi wa reli kutoka Tanga bandarini kule hadi Musoma, mkoa mwingine huko, kupitia Moshi na Arusha, takriban kilomita 1108. Miradi hii inaongeza fursa za uchumi na biashara pamoja na ajira kwa watu wetu. Sambamba na hili, Wanakorogwe, niwahakikishie kwamba hatujasahau pendekezo la kuanzishwa bandari kavu katika eneo la Old Korogwe. Na hii ni kwa ajili ya kuondoa msongamano wa magari katika bandari ya Tanga ambako shughuli zimeongezeka sana kufuatia maboresho tuliyoyafanya. Hili nalo tunalifanyia kazi. Namuona kakaangu Mndolwa ananitizama kwa makini sana, nasema nini kuhusu Korogwe? Mambo ni sawa, mambo ni moto kaka. Katika miaka mitano ijayo pia tutahakikisha kuwa viwanda vilivyobinafsishwa lakini havifanyi kazi vinapatiwa wawekezaji wengine na kukabidhiwa kwa ushirika chini ya usimamizi wa serikali. Nataka niambie kwa hapa Korogwe hapa mashamba ambayo yapo yaendelezwe, lakini yapo watu wanaangalia wayafanyie kazi mikataba yetu na wawekezaji, vipi tunaweza kuvuta mikataba ili mashamba yale yarudi serikalini Tufanye maamuzi mengine. Lakini pia kwa upande wa kiwanda cha chai tunakuja kufunga mitambo mipya, na kiwanda hiki sasa, mbali kile ambacho kimefungwa, lakini tunaweka mitambo mipya mingine ya kuchakata zao la chai, kiwanda ambacho kitaendeshwa chini ya ushirika wa chai wa hapa Korogwe ukisimamiwa na bodi ya chai. Kwa upande mwingine ni mashamba ya mkonge, na hapa tuzungumzie mashamba ya Sisalana ambayo na yenyewe hakuonekani kwamba mambo ni mazuri na uchakataji wa mkonge umepungua. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuwataka NSSF, mfuko wa hifadhi ule, na Wizara ya Kilimo wafanye tathmini ya mashamba na kiwanda. Lengo letu ni kuongeza uwezo wa kuchakata, kufunga mitambo mipya ya kuchakata. Vile vile mitambo hii itaendeshwa chini ya AMCOS kisimamiwa na bodi ya mkonge, AMCOS ya mkonge kisimamiwa na bodi. Hayo ndio ambayo tumejipanga kwa wana Korogwe. Nataka niwaambie kwamba kiwanda kile cha Tangold na chenyewe kitatupiwa macho vizuri kwa kuangalia mwekezaji mwingine ambaye anaweza akakiendesha vizuri. Kama sio mwekezaji mwingine, serikali kitakichukua chini ya ushirika, kiwanda kile kitafunguliwa kiendeshwe chini ya ushirika. Kama mnavyojua, serikali tumeimarisha sana sekta ya ushirika nchini kiasi ambacho sekta imekuwa na sasa inaweza kusimamia mambo yake yenyewe. Kwa hiyo bado tunaimarisha sekta ya ushirika na wana uwezo wa kuendesha yote haya. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nimesema nisimame tusalimiane, tuonane na Wanakorogwe. Wengine wananisikia, kaona nisimame tuonane, na kwa wale walio mbali kule ambao hawanioni vizuri, picha mnazo, nilivyo kwenye picha niko hivyo hivyo. CCM oye! Sasa ndugu zangu, niwaombe kura. Kura ya kwanza ninayo waomba ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambaye ni mimi ninayezungumza, Samia Suluhu Hassan. Hapa juu. Niwaombe kura ndugu zangu kwa wabunge wetu kwa Tanga, lakini hasa kwa majimbo haya. Tawakabidhi ilani za uchaguzi, baadaye tutaomba kura kwa pamoja. Lakini niwaombe yenu kwa madiwani, hawa ni watu muhimu sana, hawa ni watu muhimu sana ambao ndio wanaopokea fedha zote tunazoshusha kupitia halmashauri na kusimamia miradi inayotekelezwa ndani ya maeneo yenu. Kwa hiyo wapeni kura zenu ili wasimamie kazi hiyo. Na kabidhi ilani, alafu kwa pamoja tutaomba kura.
Ilani ambazo zinakabidhiwa ni mkataba wa chama pamoja na wana.